Naye mwandishi wa Zaburi anasema inapendeza watu wakikaa pamoja. Tena kwa nini? Mnaweza mkakaa pamoja lakini sio kwa umoja. Watu hawa waliokuwa wanasema pasa hapa wameoana, kuna ndoa watu wako pamoja chumba kimoja lakini sio kwa umoja. Nilishakuta kesi iliyonichukua muda mrefu ambayo waligombana, kitanda ni kimoja na chumba ni kimoja. Shida ilianza tu, mmoja alikuwa ameenda kutembea akakuta huyu ameangusha neti nusu. Mama ameangusha neti nusu. Akakasirika sana, akalala anang'atwa mbu. Naye akalala nusu, huyu hayuko kwenye neti, huyu hayuko kwenye neti. Chumba kimoja, akakasirika, akamsema sio hasira ndogo ya kuvumilia ung'atwe na mbu usiku kucha. Sio neti. Kesho yake akaenda kwa seremala, fundi seremala. Akapima urefu wa kitanda, akachukua ubao, akamleta fundi, akaingia. Akapima katikati ya kitanda kutoka urefu huu kwenda huu, akaweka ule ubao katikati. Akachukua msumeno, akalichukua godoro, akalikata katikati. Akaenda dukani akanunua neti, akatundika upande huu na ile ya mama akaiacha huko. Biashara ikaendelea. Wako pamoja lakini si kwa nini? Kwa umoja. Wakati mimi kienda kwenye makanisa yangu hayo kufanya kazi, ndipo anakuja mmoja baada ya kuguswa na mafundisho, anasema, ninamuuliza mmekaa hivyo muda gani? Miaka miwili. Wala sio majuma, miaka miwili. Kitanda kimoja, partition katikati, neti mbili, na kila mmoja hakuna anayemgusa mwingine. Basi baada ya mazungumzo mengi ndipo nilipokwenda kufanya kazi ya seremala ya kung'oa kizingiti.